Ipo kwenye Yeremia sio au ni Isaya? Nenda kwenye Isaya 1:25, naona ni Isaya. Eh? It's the same thing tunaongelea.
Isaya 1:25.
Eh? Eh.
Hii ni Isaya 1 mstari wa 25. Nami nitakuelekezea wewe mkono wangu na kukutakasa takataka zako kabisa na kukuondolea bati lako lote.
Eh.
Tasoma kwa Kiingereza. Isaiah 1 and 25. I will turn my hand upon thee and purely purge away thy dross and take away all thy sin.
Eh. Hapo ndio tunaenda kwenye kitu kinaitwa chastisement. All the Lord is trying to do, he's trying to purge, anatoa ujinga. Tumia hilo neno. Anatoa ujinga akilini mwako. Huwezi ukajua, angekuacha hivyo hivyo labda ungeishia tu shangaa. Tuna jamaa umeisha kuwa mtu mwingine kabisa. Kwa hiyo ndio hivyo anasema kwamba the dross. Sasa zile dross ndio unapokuwa unachukua kwa mfano nenda Malaki kuna neno linaitwa define. Kwenye Malaki 3:16 au ni tatu ngapi? Tatu mwanzo pale. Anakwambia I will refine you like silver. Unajua kuna kipindi fulani mambo yalikuwa magumu kabisa kwa brothers mpaka jamaa akafanya video akaenda kuweka jinsi silver inavyokuwa refined. Jamaa anaiweka kwenye moto pale afu anakuwa anaiangalia. Ndio hawa shia anapokufanya hivyo anakuweka kwenye moto. Alafu anakuwa anakuangalia utafanya nini. Kama Ayubu anakuweka pale kwenye moto alafu anakuwa anakuangalia utafanya nini. Alafu hapo huku wamebeti na shetani.
Hii ni Malaki 3:3.
Malaki 3:3 inakuaga hiyo.
Naye ataketi kama
Ataketi. Anakuwa amekuweka kwenye moto alafu anakuangalia, anakucheka.
ametulia.
Wewe nenda kaangalia tu dhahabu na nani wanavyolifanya. Kwa sababu ukiacha tu moto ukazidi, ile silver inaharibika.
Kwa lazima uketi.
Kwa hiyo unauchekecha moto, unaweka katika degree. Unaweka katika degree ambayo inatakiwa.
Unatoa takataka.
Unapunguza punguza, unapunguza punguza alafu unaongeza. Ndio hiyo nakwambia jaribu moja baada ya jingine. Yaani hakuna kupumzika, jaribu moja baada ya jingine. Lakini sasa hapo kuna exception, kuna brother wengine maisha yao ni mazuri. Kuna brother wengine hawajawahi kupata shida kubwa. Huwezi ukajua. Huwezi ukajua, ndio maana kuna kitu tunaita reincarnation. Labda huyo brother kwenye past life yake alipata shida sana, sasa hivi Mungu anampumzisha kidogo. Au huyo brother kwenye his past life alikuwa anafanya mambo mazuri, kwa hiyo Mungu anampa nani. Alafu wewe kwenye nyuma chake wewe ndio ulikuwa mpumbavu. Kwa hiyo unakuja hiyo sio unachezea viboko vya hapa na pale.
Unakuwa unachezea viboko.
Kwa hiyo huwezi ukajua. Ndio maana Biblia inakwambia the Lord is not unrighteous. Wewe hujui. Wewe unajuaje? Huko nyuma labda wewe ndio kwenye slavery huko ulikuwepo, ulikuwa unawashika wana wa Israeli unawauza. Utajuaje? Unachezea viboko vya ambavyo havikuangamizi. Mungu angeweza kukuangamiza kabisa.
Viboko vya kukunyoosha.
Ndio maana Biblia inakwambia utakapokuwa delivered watu watakuwa wanalia kwa sababu utakumbuka mambo yote uliyoyafanya, ulikuwa ni mpumbavu. Unaona? Tena utakuwa unasema kwamba vile viboko nilivyopitia vilikuwa ni vichache. Ungeviongeza kidogo. Tusome hapo, tusome hapo.
Naye ataketi kama asafishie fedha na kuitakasa.
Kama asafishaye fedha ni silver na kuitakasa, unakuwa umeiweka pale silver alafu unaiangalia, unaitakasa.
Naye atawatakasa wana wa Lawi, atawasafisha kama dhahabu na fedha, nao watamtolea Bwana dhabihu katika haki.
Wana wa Lawi.
Huku huku, wewe njoo kama unapandisha huku juu.
Atawatakasa.
Yaani njoo kama hivi unapandisha huku juu, sio huku kwenye matope.
Tuendelee kuchezea viboko.
Wachungaji mnahubiri huku, naangalia nini? Kuna jamaa moja alikuwa Ecclesiastic 30. Alafu tuende tukapitia Ecclesiastic 2. Hiyo ndio tunakwambia kama unapokuja kwenye hizi ministry soma Ecclesiastic 2.
Ecclesiasticus au Ecclesiastes?
Read unakwambia read Ecclesiastic the second chapter and calm down. Ndio wanakwambia hivyo.
Ecclesiastes 2.
Utaenda kwenye third kwanza. Unajua kuna tofauti kati ya kuwa chastise na kupata judgment. Hiyo ni vitu tofauti.
Ndio maana hapo kwenye ministry unaweza ukaugua, lakini hautaishia kabisa hospitali, umelazwa, umetundikiwa na madrip na nini, una CCF, una moyo umefeli, umepata moyo, au utakuwa unapitia viboko vya hapa na pale. Eh? Huo ndio uzuri, lakini hawa watu tunamuona ana afya nzuri, unaweza kushangaa akianguka hapa. Basi tena sisi we have hope, ndio maana yake hiyo. We have hope. Sasa angalia, anzia moja. Una Sila uko wewe?
Kabisa.
Imeandikwa kwa Kiswahili Sila? Nenda sasa.
Hii nimeenda tu ya Kiingereza. Haina Kiswahili.
Ndio tu. Sasa anzia moja afu tunaenda mbili.
So this is Ecclesiasticus 30:1. He that loved his son caused him oft to fear the Lord.
Anakwambia ngoja kwanza. Kama ile love inatakiwa isikike.
He that loved his son caused him oft to fear the Lord, the rod,
Feel the Lord. Kwamba anayempenda mtoto wake atakuwa anamchapa. Sio unaliacha tu hili jamaa hili. Endelea hapo.
that he may have joy of him in the end.
In the end. Inapokuja Jacob Trap wewe unakuwa na maisha mazuri. Tuendelee hapo.
He that chastises his son shall have joy in him, and shall rejoice of him among his acquaintance. He that teaches his son grieves the enemy, and before his friend he shall rejoice of him.
He that teach his son give his enemy. Mbona tunaowafundisha watoto wetu kwamba wapawi hawa Baashem Washai, adui anapata shida kwa sababu anajua ufalme wako unakuja unafika mwisho. Hapo nilikuwa namuongelea Esau. Unaona? Esau anapotuona tuko in order kama hivi tunafundishana au to repent, jinsi ya kubadilika, uache kuwa a nigger. Ndio hiyo watu wanakuambia kwamba you need to stop to be a nigger. Eh? The children of Israel were not just hiyo nigger, hiyo neno nigger linakuja na bad connotation. Wazungu wanakuambia a nigger is somebody who sag his pant. A nigger is somebody who kwamba nigger ni mtu ambaye anapiga mitepeshu. Nigger ni mtu ambaye analala na wake za watu. Nigger ni mtu ambaye haheshimu wazazi wake. Nigger ni mtu anayefanya kitu anachotaka yeye. Nigger ni mtu ambaye anachukia ndugu yake. Huyo ndo nigger. Ndo akina Tupac pale. Tupac is a real nigger. Kwa sababu ni mpumbavu. Kama kuna jamaa moja, kuna kipindi fulani jamaa mmoja amefanya video alikuwa anaongelea who was a prophet, jamaa akaja pale, you should include Tupac. Nilicheka kishenzi. Sasa jamaa akawa anamuuliza where is Tupac's camp? Kwa sababu nabii anatakiwa na camp. Where is your camp? Where is your video unawafundisha watu kurepent? Where is your prophecy? Umeprophesize wapi? Sababu a prophet is somebody who foretell something. Ni kitu gani ambacho umeongea? Sisi hatukatai Tupac kuwa a prophet wala hatumuonei wivu, lakini what did he prophesy? Hao ni some low level niggas ambao hawaelewi nini kinachotakiwa. Hawaelewi thamani yetu. We are not niggas, we are kings and priests. We are priests. We are not niggas, we are priests. Eh? Tulikuwa na nini? Tulikuwa na ofisi kubwa Israeli kuwafundisha watu ni jinsi ya kujiconduct. Kama unaweza kusema Moses was a nigger, hapana. Au Aaron was a nigger, hapana. Aaron was more than a nigger. He was a priest of Yahweh Hashem Yashai. He was a prophet. Yeah? The messenger of Yahweh Hashem. Kama Waislamu wanakwambia Prophet Muhammad was a messenger. Wala the mouthpiece of Yahweh Hashem Yashai. Watu tunakwambia vita ya tatu ya dunia inakuja, watu wakawa wanakataa. Eh? Sisi tuliokuja mapema kidogo kwenye hii ministry tunajua matatizo yalikuwa yanakumbana nayo. Tukimwambia vita ya tatu ya dunia inatokea kama miaka 200. Alafu ukiangalia kweli huoni kitu. Unaona tu watu wanakula bata. Wana miaka 10 iliyopita kuna zali ulikuwa unaona kuna vita inakuja.
Huyu
Kwanza maniga ndio anakula maisha kishenzi, yanapati kinoma.
Rasha huyo mwenyewe Magoge ni Magoge, hata ulikuwa umsikii kokote.
Lakini sasa hivi watu ukiwaambia kidogo wanafikiria, wana think twice. Na itafika sehemu sasa tukawa tuongee hivi, tulikuwa tunaongea kwa mamlaka. Tunachokiongea kinatu. Wewe nadhani mimi video zangu zipo YouTube nilikuwa naongea muda wote, unadhani muda ukifika unadhani watakuita nani?
Pita nabii. Tukamwambia kama tuambie nini kinatokea, naambia you are going to die. Unataka nikwambie nini? Unataka nikwambie nini tena? Hapo sasa ndio ugomvi unapoanzaga hapo. Kwa mfano kama mimi ni mkorofi. Mimi siwezi nikaanza hapo tukae tunaambizana, unajua sasa bwana, hapa wazungu hapa nyingi sisi ndio tunatawala bwana. Nikamwambia you are going to die. Wewe unataka nini kingine tena? The trouble is coming. Wewe unataka tukwambie nini? Hiyo ndio immediate kwamba sisi kumtawala Esau hiyo ni baadaye. Ukirudi baadaye huko ndio utamtawala Esau. Lakini sasa hivi wewe kinachokufuata sasa hivi ni kufa. Unaona? Ndio kinachofuata hapo. Au anasema if you don't repent you are going to die. Yeah? Hakuna namna nyingine. Unaona? Hakuna namna nyingine. Ndio maana ukienda kwenye, tutoke hapo twende kwenye, tumefika ngapi hapo? Tumefika ngapi?
Nimeanza upya dakika 10 sasa hivi.
Twende kwenye nani? Twende kwenye nani? Twende kwenye kitabu cha Proverb 2. Proverb 2. Hapo sasa ndio utaona jinsi tutakavyokuwa tunawaambia. Unaona? Anzia 7. Proverb 1, anzia Proverb 1 7. One among my favorite. Anzia 7 hapo. Uone.
1 and 7.
Nadhani swala la repentance limeshaisha hapo. One topic tu. The Trinity, ukiwa unataka kwenda kwenye the Trinity, you have to prove tu kwamba Yahweh alikuwa anamuita Yesu is his father. Nadhani hata kwenye hizo video walikuwa wanaenda kwenye hiyo hiyo. Kwamba ina prove kwamba ni two different entities. Mbona kama Yahweh alivyokuwa anawaambia wanafunzi wake kwamba mimi sijui saa ambayo ya siku ya mwisho. Hiyo inamaanisha yeye yuko below. Ukienda tena kwenye Paulo anakuambia kwamba kuna the Most High ambaye ni God of Christ anafuata imani. Hiyo inakuonyesha kwamba hiyo ni rank.
Hata ile akasema kwa nini mnaniita mwema? Mwema ni mmoja.
Mmoja ni mmoja. Alafu hiyo ni one among the easiest thing to prove. Yaani kwamba wewe unaposema kwamba mimi na baba yangu tu wamoja. Na mimi nikiwa nimekaa kwangu nasema mimi na mtoto wangu tu wamoja. Kwa hiyo inamaanisha kwamba tumegawanyika. Yeah? Hapo unajua maswali mengine labda ni common sense. Mimi kwa maana si wameitoa kwenye ile kwamba mimi na baba yupo kwenye John, mimi na baba yangu tu wamoja. Na mimi nikisema mimi tu wamoja, kwani kwa hiyo inamaanisha kama tumetoka operation room kwamba tumeenda kufanyiwa nani?
Hata sisi hapa tupo wamoja. Hapa tu wamoja. Ni mtu mmoja.
Hapana. Alafu ile anakuambia ninafanya mapenzi ya baba. Kwa hiyo au ukienda kwenye Colossians pale anakuambia kwamba he is the first creature to be created. Hapo ndio unaua kabisa, unamweka kwenye coffin. Tuendelee hapo.
This
One among the easiest.
hii ni Mithali 1:7. Kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa.
Kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa kwa sababu you start thinking. Mimi nikienda wodini sasa hivi sifikirii kama watu wengine wanavyofikiria. Ninafikiria tofauti, nafikiria mambo mengi. Kwa mfano ukimkuta mtu ana labda ana COPD. COPD wanaita chronic lung diseases. Kwamba wewe ile sehemu ya kupitishia hewa imepata nini, inflammation, imevimba.
COPD.
Kwa hiyo wewe kupumua vizuri huwezi. Unachotakiwa pale tu ni change your diet. Badilisha mazingira, change your diet, kula vyakula ambavyo viko rich in antioxidant. Zile lungs zina dilate zenyewe. Na change lifestyle ile unapata hakuna, ule sio ugonjwa. Ule sio ugonjwa, lakini unaletwa pale wanakupa yale madawa yao, wanasema salbutamol. Ile pale sio tiba. Esau hatibu ugonjwa.
Reliever.
Yaani Esau ndo alivyo, Esau hatibu ugonjwa.
The relief.
Na unachokiona udini pale. Kwanza watu pale udini hawajali watu, mtu yaani uko pale wewe kuonyesha shule yako. Hata Kishimbo yuko pale kuonyesha shule yake kwamba yeye anajua mambo mengi.
But not
Hatibu watu, nani anatibu mtu pale? Una mtu amekuja na COPD unampa salbutamol, umemtibu? Hapana. Ile ina relax lung, lakini nani pale mgonjwa yuko pale pale. Lakini ukitumia vyakula ambavyo viko rich in antioxidant, watu hawataki. Kile chakula chako unaenda kula tu wiki, alafu kutoka pale ushapona. Unatumia chakula miaka 3 upone, alafu vile vingine ambavyo hutakiwi kutumia umeacha. Ile process ina reverse. Ndio ile kwamba kuna ule msemo anakuambia kwamba mwili haujengwi kwa matofali. Unakula chakula unabadilika, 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 mwili wako unapona. Ndio maana yake.
Yeah. Man is what he eats.
Lakini pale unaenda wanakupa relief. Kwa mfano hata nani? Hakuna mtu anatibu pressure. Pressure haitibiki. Unatakiwa uchange your lifestyle. Unaona?
Hiyo ndio kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa. Unaanza kuona maisha katika engo tofauti. Ndio hapo sasa inakuja ile point, you are not just niggas. Nigga afikiri hivyo. Nigga ikienda hospitali nataka mguu, kwa nini unipi dawa? Tena mengine anaenda mesa sasa hivi. Kwa nani?
Ndio kile kitu ambacho nilikuwa namwambia Brother Zakaria, nikamwambia maisha haya ni kweli ni magumu, lakini ukifikiria labda kuishi ni rahisi.
Unategemea na engo gani unaangalia.
Una kwenye engo gani?
Kwa mfano kama mimi maisha yangu yalikuwa magumu sana nilipokuwa nawaza nitakiwa nioe nikifikisha miaka 30.
Yeah.
Mimi sasa hivi siwazi hivyo tena. Nilikuwa hiyo that was a burden.
Easy. Mimi hapa miezi 6 7 maisha yangu yalikuwa ni magumu sana. Kwa sababu nilikuwa nataka kufanikiwa vitu vikubwa yani ambavyo nano yani useless.
Lakini ukiona
Ni vitu fulani useless.
vitu havina maana.
Lakini nilivyoviondoa my life yani nimeona
Sio kwamba usivitafute, lakini sio priority.
si priority.
Unaona?
Hata nikivikosa vitu hizi kichwa.
Mfano kama mimi ningekuwa zamani kule kwenye nani, ningekuwa maisha yanaisha. Hapana, ningekuwa
Nilikuwa nashindwa hadi kuja camp kipindi fulani, inabidi upambane, upambane.
Mfano kama kwa maisha nayoishi, kwa maisha ambayo ningetakiwa zamani kwa nao, mimi si wa kuishi kwenye kile chumba. Ningekuwa nishaondoka. Naweza nikaondoka hata shule nikaenda kufanya mambo mengine. Lakini tuna purpose nyingine, unaondoka alafu umeanzisha kanisa huko unaenda kulisimamia. Hiyo ndio ile unakimbia unachunga kondoo alafu you are not a shepherd. Unachunga kondoo alafu unakimbia. Hauwezi ukawa a prophet without a camp. Tutaona hapo, endelea kusoma.
Kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa, bali wapumbavu hudharau hekima na adabu.
Udharau hekima. Kwa mfano kama jamaa nimekuja, kuna jamaa nimekuja pale wanalielekeza jinsi ya kuchange lifestyle pale pale nani kwamba unatakiwa kubadilisha lifestyle yako.
Sasa hapo kwa Kiingereza ndio umesema vizuri.
Nasema hivi mnanipa dawa saa ngapi?
Nimekuja kuchukua dawa.
Nikuja kuchukua dawa mimi, mambo haya mengine mnanipotezea muda, mnaniambia mnanipa dawa ya kwamba mnanibadilisha maisha, maisha nibadilisha ya nini? Nipe dawa mimi niondoke. Nipe dawa haraka niondoke nikatafute maisha. Jamaa tena alikuwa anasema hivyo.
Nikatafuta tena maisha.
Nikatafute maisha. Kazi zangu zimelala huko.
Mbona unakufa sasa? Ndio nakwambia mpumbavu wewe, kesho wanataka kuchukua roho yako. Nalikumbuka ile kwenye mfano jamaa limevuna afu likasema sasa naweza nikatulia sasa.
Nikasema nikae.
Akamwambia mpumbavu wewe, kesho leo hii nachukua roho yako.
Ndio hivyo sasa. No hope.
No hope man.
Ndio wale watu naisha kule, they are dead. Hawajui kesho unaweza ukashangaa unakufa.
They don't know.
Wale ni liability. Ndio tunavyowaita hivyo. Mungu anaweza akawa kufanya kitu chochote muda wote. Lakini unapokuja huku, the Most High might have mercy. Nani anajua? The Most High might have mercy. Ukaishi. Kwa unatakiwa kufa labda una miaka 30 ukaendelea kuishi. Kwa sababu the whole purpose ya sisi kuishi, hiyo nayo ni point nyingine ya Apostle anakuambia. The whole purpose ya wewe hapa ni kuja ku teach. Hata kula kinafuata baada ya hiyo. Hata kula kinafuata baada ya hiyo. Kwa mfano kama mimi nikiwa nakula sehemu au najiandaa kula, mtu akaniambia nataka unifundishe, naacha. Kuna kipindi fulani nilikuwa siendagi hata shule, nakuja kufanya nani? Kufanya video. Because that's your whole purpose of existence. Ukiitoa hivyo sasa si ufe tu wewe. Yaani kwamba wewe ulikuwa umekuja kufundisha halafu ufanye na sasa unaishi kufanyaje? Ndio point inakuja hapo. Umeendelea kusoma.
Kwanza ile nimesema kwa Kiingereza.
Why shida shida.
The fear of the Lord is the beginning of knowledge, but fool despise wisdom and instruction.
Hey. Fool. Kwa hiyo yule kishimbo, that is a fool. Japokuwa anamwasema kwamba ni daktari bingwa internal medicine huku kanda hii na sehemu nyingine anagombaniwa kila sehemu. But that's a fool. Hajui kinachoendelea yule. Anakuja pale anakupa mashule mengi anakuambia anzisha dawa hii.
Aenda kulala.
Nenda kulala. Hamna kitu. Dunia toka aanze kutibu watu hawajabadilika, watu ndio wanazidi kuwa wagonjwa kila siku. Tulikuwa tuone impact, ndio maana tulikuwa tuone impact.
Kwa saidi chochote. Wewe tangu uanze kutibu pressure.
Ndio maana ya hawa shakata anafanya miracles zake, unaona kabisa kuna impact. Mtu alikuwa anatoka na damu imeshaacha. Imeshaacha kutoka. Mtu alikuwa anafanya hivi imeshaacha. Ndio hawa shai huyo sasa, na sisi we are coming like man. Na haya magonjwa, point nyingine kwa nini watu wanaumwa sana, because we are approaching the end. Brothers wataanza kufanya miracle. Watu wengine wanaumwa ili waje wawe healed. To exalt the name of the Most High. Hiyo ndio imani ambayo unatakiwa uwe nayo. Endelea kusoma.
Taendelea Mithali 1:8. Mwanangu, yasikilize mafundisho ya baba yako, wala usiache sheria ya mama yako, kwa maana hayo yatakuwa kilemba cha neema kichwani pako na mikufu shingoni mwako.
Mwanangu, wenye dhambi wakikushawishi wewe usikubali.
Wenye dhambi wakikushawishi, eh? Fanya hivi na hivi, kataa.
Wakisema, haya, njoo pamoja nasi na tuvizie ili kumwaga damu, tumwotee asiye na hatia bila sababu, tuwameze hai kama kuzimu na wazima kama wao washukao shimoni. Tutapata mali yote ya thamani, tutazijaza nyumba zetu mateka. Wewe utashirikiana nasi, tutakuwa na vitu vyote shirika. Mwanangu, usiende njiani pamoja nao, usizuie mguu wako, uzuie mguu wako usiende katika mapito yao. Maana miguu yao huenda mbio maovuni, nao hufanya haraka ili kumwaga damu. Kwa kuwa mtego hutegwa bure mbele ya macho ya ndege yeyote, na hao hujiotea damu yao wenyewe, hujinyemelea nafsi zao wenyewe.
Mitego hiyo. Unaweza ukawa in this truth ikaja opportunity nzuri. Lakini ukiangalia opportunity unaona huko unaenda kufa huko. Ndio mitego hiyo. The most haya ameleta mtego.
Unapata kazi 10 million per month.
Ameleta mtego hapo. Tuendelee.
Unakufa kama kipara.
Mwisho wake ni kifo tu.
Ndivyo zilivyo njia za kila mwenye tamaa ya mali, huondoa uhai wao walio nao. Hekima hupaza sauti yake katika njia kuu, hutoa sauti yake katika viwanja.
Hiyo ndio point. Hekima haipatikani huko university. Hekima haipatikani huko chuo kikuu. Umeenda kusoma BCom of Account the University of Dar es Salaam. Wale pale watu hawana akili pale, hakuna watu. Sisemi kwamba hawana akili, wanafundishwa mambo ambayo hayako sahihi. Mtu aliyemaliza BCom of Account ukamuuliza mambo yanayoendelea sasa hivi kwenye the financial world, hawezi akakwambia. Kwa mfano kama kuna point huwa anapenda kuipost kila siku, the milkshake theory. Kamuuliza aliyesoma BCom of Account kama ataweza kukuelezea. Hiyo inasema kwamba dola inakuwa strong nje, lakini Marekani domestically inakuwa ni weak. Unaona? Inakuwa competitive nje, ndio the milkshake theory hiyo. Dola inakuwa competitive huku nje kwa sababu nini? Kwa sababu nini? Kwa sababu watu wengi wana exchange currency zao kununua dola, ndio maana inakuwa strong. Kila mtu anahitaji dola. Ukitaka kununua mafuta unahitaji dola, ukitaka kufanya nini unahitaji dola, ukitaka kusafiri unahitaji dola. Ndio maana nje inakuwa strong, lakini kule ndani Marekani hakuna mtu anaye exchange kitu kwa kupata dola, dola hiyo hiyo unatumia. Dola ndio the milkshake theory. Unaona? Huo ndio uchumi. Unaona the British pound nayo inaenda chini. Sababu ya nini? Energy crisis. Mambo marahisi haya. Hiyo ndio nakwambia wisdom cry is out. He had her voice in the street. He say, you simple one, how long will you love simplicity? Na unapoenda kwenye hilo neno simple, ni kwa sababu wewe una nini? Kwa mfano kama hawa hapa madaktari hawa hapa. Watu wakiwaona pale unaona kama ndo Mungu, kumbe hamna watu pale. Unaona? Hamna watu pale.
Alafu sasa nimeweka kwenye ugeni rasmi.
Kama kuna watu waambie watibu ukimwi.
Yaani wewe umekuwa shuleni umekuwa mgeni rasmi.
Na unaambiwa hakuna gonjwa ambalo halitibiki. Ni wewe tu huna akili ya kufika huko. Hakuna gonjwa ambalo halitibiki, huna akili ya kufika huko.
Barua
Unaona? Ndio hiyo na Biblia inakwambia how long will you simple one? Will you love simplicity? The way of this world. Hii dunia ishapita hii. Hakuna kitu kipya hapa. Wewe watu unakufa na miaka 36, kuna nini hapa cha kuishi sasa? Mwanamke mwenyewe unao mmoja, watoto ndo hayo majinga yote. Unaona? Mwanamke wenyewe linaongea kishenzi.
Anasumbua.
Mwanamke mwenyewe unaye labda hata mbaya. Umekufa ukijana mdogo wa miaka 36, hakuna kilichotoka, hakuna.
Sasa wewe umekuja na swali imepauka, kafua zote. Kafua zote na mimi sasa ninavaa nini? Mimi kwa sababu kama unaenda kempo. Katafuta tu lolote. Imepauka.
Mbona nzuri? Hakuna watu pale.
Ai mimi
Unaona?
ambakiza moja tuliyopauka.
Ndio sawa na mwanamke. Mwanamke haoni kitu chochote.
Akuone sasa.
Ni sawa na nini tunasema? Wazungu wanasemaga she is blind like a bat. Mwanamke hawezi kuona maili tatu mbele. Anaona nini sasa? Ndio maana hujawahi kukuta wanawake ni makapenta. Ushakuona mwanamke ni carpenter? Kwa sababu unapokuwa carpenter, meza lazima iwe kichwani kabla hujaitengeneza. Unakuwa visionary. Una envision kwamba nataka nitengeneze meza hapo iwe na iende hivi mchongo. Mwanamke anaweza kuwa carpenter? Hawezi. Hakuna cha haki sawa hapo. Wanakudanganya. Hawajaumbiwa hiyo ability ya kuangalia mambo mbele.
Ndio maana hata mwanamke wako hata awe daktari anakuuliza tufanye nini? Jamaa kamekaa pale. Fanya nini hapa? Kanamwambia pale kwa sababu hawezi nani vision. Mwanamke anataka mambo yamenyoka, njia imenyoka. Anakwambia kama nikitoka hapa nakuwa daktari, nikitoka hapa naenda hapo. Ukimpa mipango inayozungukia huku hawezi.
Inazunguka neno hawezi fanya bwana.
Hawaoni. No, hiyo point nyingine inakuja, hawezi kuwa mhubiri. Wewe utaniambiaje vita tatu? Utaniambia, utaanza kunielezaje? Niambie sasa, Gog na Magog tukitoka hapa tunaenda wapi? Hawezi. Eh? Because that's why a prophet, you are a visionary. Zamani manabii walikuwa wanaitwa Yesia. Yesia unaona, una envision, unaona mambo, una envision how the future will be. Ndio maana manabii wengine wakafanya how the future will be, I see death everywhere. Hapo anaondoka. Eh? Usidhani tu alifika kwenye hiyo conclusion, aliamka asubuhi akafika, una envision. Eh? Eh? Hiyo ndio nakwambia kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa, unakuwa na vision. Unaona? Eh? Mfano kama kila siku mimi watu walikuwa wanawaambia maisha yataendelea kuwa magumu, hawaelewi kwa sababu hawana vision. Kila siku unaona sasa hivi tumefika. Kila siku kwa sababu mimi nilikaa nikaangalia, si leo kibiriti kinauzwa 50, kesho 100. Nini kinaendelea hapa? Eh? Pesa inashuka thamani. Nikaja kwenye conclusion kwamba pesa inashuka thamani. Pesa ikishuka thamani hairudiki nyuma, inaenda mbele, labda mpaka tufikie kitu kinaitwa recession. Tuje na namna nyingine za pesa, za transaction.
Ya transaction
Kwa hiyo ile ndio ukienda kwa madaktari wanakuambia ni progressive. Inaenda mbele, hairudi nyuma. Inaenda mbele. Kwa hiyo maisha yatazidi kuwa magumu, ni progressive. Mwanamke haoni hayo mambo, anakuambia tunajitahidi.
kama kasa.
Tunajitahidi wapi? Eh? Anakuambia mwanamke tunajitahidi, mambo yatabadilika. Tutachagua marais wapya, watabadilisha uchumi. Hawaoni.
Na wengine nao siku hizi wamekuwa kama wanawake sasa.
Unajua kwa nini vizee vikipata kazi kanakaa? Kwa sababu kashaona hapa hata nikihangaika vipi, mwisho wa siku maisha yangu yatakuwa haya haya na nimeteseka. Ndio maana wazee wengi wanaamua mimi nikipata kazi yangu nakula mshahara.
Basi uishe kama kazemati kale kazeti.
Eh? Uishe kwa sababu najua mimi.
Kazemati sasa kanakuwa
Alafu mwanamke anakwambia mwana mimi ushakusikia siku hizi wanawake, mimi sipendi mwanamume ambaye hapambani.
wekeza pambana.
Pambani, unapambana kwenda wapi? Maisha yenyewe magumu haya. Eh? Pambana wapi? Baba upambane huko uwe mchawi huko kama wabunge wale, mwisho ufe mapema na pambana, unakaa unatulia at least ufikishe miaka 60. Maana siku hizi kufikisha miaka 60 ni nani? Ni jambo la heri. Miaka 60 mingi sana.
Jambo kubwa sana hilo la kupongeza.
Umeona sana miaka 60 mara vizuri.
Umeona mambo mengi.
Kwanza
Miaka 30 kuanzia sasa.
miaka 30 kwa mingi hiyo. Eh? Umetulia, umetulia unakula.
Yaani miaka unaangalia watu wanavyohangaika.
Hapo watu hao vizee ambavyo vimetuliaga ndio vina vijanja vile.
Ndio vina enjoy.
Eh? Wewe unahangaika huku na huku afu watoto wako wanakuja wanatapanya mali yote. Eh? Kama yule mzee babake na nani? Babake na Kev yule wa Keys. Kev yule ndo hamna akili pale.
Yaani yule ndo anatapanya mali. Baba limenyamkua mpaka sasa hivi lizee bado lina ofisi pale kurugenzi.
Eh? Yeye mtoto
Wakati yule zee sasa hivi ndio litulie lile hela tu.
anahangaika mdogo, atakula faida yote aliyoipata.
Hamna faida yote aliyoipata.
Na mke wake mmoja huenda.
Na mke wake mmoja anayemsumbua.
Watu vizee vilivyo, unajua hata ukitulia.
Kama kile kizee kile nilichokuonyesha siku ile kilikuwa kina wake wawili. Hivi yule na yule mzee utasema yule ndo amekula maisha.
Unajua hivi ukaga hata ukatulia hata wanawake wazuri unawaona. Wewe mda wote huko hivi.
Huko pilika pilika wanawake wazuri utawaonea wapi?
Hapana. Unamuona. Unapata na muda wa kuulizia wewe mwanamke vipi? Wewe mara huku na huku, mara unaenda kwa watu walio kila mtu amekula mtaani. Unakaa unaangalia. Eh? Ndio muendelee hapo, tumalizie.
Hulia penye mikutano mikubwa ya watu, mahali pa kuyaangalia malango.
Mala ndio tupo hapo. Ukienda hapo kwenye Kiingereza nakwambia the chief place of concourse.
Kwa hapa ndipo hekima inapopatikana.
Eh? Ukienda kwenye the ancient manners and custom, ulikuwa ukiingia mjini kuna sehemu ilikuwa inaitwa walikuwa wanaita the gates.
Kwenye gate la lile
Unakuta wazee wamekaa, majaji wanakupa sheria za huu mji unatakiwa uishije. Eh? Wanakupa nani?
si hata ile nini, hata ile ukisoma ile kwenye Deuteronomy kwamba labda yule jamaa ambaye labda
Alafu hapo hapo tena ukifanya kitu fulani
amemchoka mke wake, afu anasema au sio bikira, anasema mzee anachukua ile nini token of virginity anaipeleka at the gate of the city
kwenye the gate, hiyo ndio inaitwa the chief place of concourse au tunasema sokoni.
kwenda kuwaonyesha wazee, bwana huyu anasema binti yangu hakuwa bikira vipi?
Kwa hiyo watu walipokuwa wanasema kwamba mitume walikuwa wanaenda sokoni kuhubiri, wao utaendaje pale sokoni kwa wale wamama kuhubiri? Hiyo marketplace ilikuwa inaongea downtown. Kwa mfano kama hapo upo Uzunguni, au kwa mfano kama hapo upo hapo kule Mwanjelwa kule, hiyo ndo downtown. Unaona, hiyo ndo sehemu ya makutano.
Kiasi.
Unakutana na watu mbalimbali, mna reason. Ndio watu zamani walikuwa wanaenda kwenye the chief place of concourse, mnaenda ku reason. Ndio Paulo alichokuwa anakifanya, mnaenda ku reason kwa hoja.
Mmeenda
Kwa mfano kama kuna kwenye the Act, ukiingia kwenye the Act, yani Paulo alienda Athena. Akamwambia alipofika pale Athena, akakutana na mtu kutoka asubuhi yenyewe ni kureason philosophy. Na yeye akaingia pale. Yaani umekuja na philosophy mpya mjini, wao ndio wanakukaribisha. Mnaanza kureason nao.
Wazee wa kahawa.
Zoni 1 2 3 4 5 6 7. Unaona? Kwa hiyo hiyo ndio ilikuwa inaitwa the chief place of concourse, ndio hapo. Sasa endelea kusoma. Hao wanashangaa wanaanza kuleta fujo.
Enyi wajinga, hata lini mtapenda ujinga? Na wenye dharau kupenda dharau yao, na wapumbavu kuchukia maarifa? Geukeni kwa ajili ya maonyo yangu. Tazama, nitawamwagia roho yangu na kuwajulisheni maneno yangu.
Na kuwajulisheni maneno yangu.
Maneno yangu.
Hiyo inaenda kwenye the prophet. Unaona? Kwamba enyi wajinga, mpaka lini mtapenda ujinga? Hivyo sasa na mtu anaanza kukwambia bwana tuna miaka kama 200 hapa. Au mwingine anakuambia kwamba bwana sio mimi, labda ni watoto wangu huko down the line. Ndio wataona haya mambo. Mtoto wake naye akija anakuambia bwana mimi sitaki. Unaona? Kwani nani anataka kuona vita ya tatu ya dunia? Mtu anakuambia kama mimi watoto wangu bwana ndio wataona. Mtoto wake naye akija mwingine anakuambia, mpaka lini sasa? Itafika sehemu lazima vita ya tatu ya dunia ipiganwe. Unaona? Na huo ndio mwisho. Hakuna kusema kwamba wewe umeenda kupigana vita ya tatu ya dunia unarudi huko kwa mzima. Hapana kitu kama hicho. Sababu vita ya tatu ya dunia itakuwa ni nuclear, ni mabomu tu yanaruka. Unaona? Ni wanakuambia wataalamu wanakuambia ni nuclear fusion, nuclear fusion. Ni moto una kwa Biblia inakwambia akafanya mpaka moto kashuka kutoka mbinguni. Hiyo ilikuwa inaenda kwenye Hiroshima na Nagasaki. Ilikuwa iongelee sijui mpinga Kristo atakuja afu itasimama hapo itakuwa inashusha moto kutoka. Sasa mimi wanashangaa kuzimu iko chini. Afu moto unatokaje juu sasa?
Moto tena juu. Si moto utokee chini.
Bwana moto ungetokea chini uende juu.
Uende juu.
Sasa moto unatokea juu. Sasa huko si ndio Mungu aliko?
Wewe na jehanamu hiyo.
Hiyo ilikuwa inaongelea intercontinental ballistic missile.
ICBMs.
ICBMs au wazungu wanakuambia hivyo. Inatoka kwenye upper atmosphere inakuja moto huu hapa boom. Ndio kama kuna jamaa mmoja nani elder wa England anaitwa Elder Laquayam. Wakati vita ya Ukraine inaanza, nakwambia watu walikuwa wanaona the earth was shaking, yani kwamba the earth was shaking. Isa wanatuma bomu kule na ardhi inatikisika, watu wanaogopa. Huyo ndio Esau sasa huyo. Unaona? Kwa hiyo imefika sehemu mpaka watu ukiwaambia kwamba the Most High will judge this nigga, watu hawakuelewa kwamba mimi ni mpumbavu. Hiyo ndo tunaenda kwenye simplicity sasa. How long will you love simplicity? Hautaki kureason. How? Tumemaliza, kuna sehemu hapo inaenda pazuri, eh?
Na kwa kuwa nimeita nanyi mkakataa, nimeunyosha mkono wangu asiangalie mtu,
Nani mkakataa? Mkono wa Mungu ni nani? Manabii. Eh?
bali nimebatilisha shauri langu, wala hamkutaka maonyo yangu.
Kwenye Jacob Trouble sasa. Eh?
Mimi nami nitacheka siku ya msiba wenu, nitazihaki hofu yenu ifikapo.
Siku ya Jacob Trouble, how will the Lord laugh? How will the Lord laugh? Kwenye Jacob Trouble, sue us. Mungu aweze akaja hapa akaanza kucheka.
Sisi ndio tulikuwa tunawacheka wakati tunahangaika.
Kwa mfano wale jamaa lililokufa ile nini secretary.
Ili kipaso wote tulikuwa tumekaa tunacheka hapa.
Tunatakiwa unaona, huenda ilikuwa inatupita hapa.
Kumbe limekufa. Linapita hapa na gari yake.
Tunasimamisha na gari.
Tunaona ni majipu. Anajiona yeye kashatoboa.
Anaendelea. Kama kuna Mshangila. Yule jamaa akija kuwa jaji ndio ndo amekataa, nini tutacheka.
Mchakila likipitaga hapa linachekaga. Tunacheka.
Tunataka tuhuzunike. Na kwa Jacob Trouble ndio itakuwa hatari sasa. Kwa sababu Biblia ukienda kwenye Job inakwambia we will be at league with the stone of the field, we will be with nature. Nature itakuwa inatusaidia sisi kula. Na Jacob Trouble hiyo ndo face. Au will you live in Jacob Trouble through faith? Hiyo ndo jibu moja. Through faith, wewe unataka niishije? Through faith. We live through Jacob Trouble through faith.
Kwani wewe unaona hii nani? Hii miti yote ipo, hakuna chakula sehemu. Wewe haujui, Mungu anajua. Hiyo ndo maana yake. Hiyo ndo naenda kwa nani, kwa Elia. How can you be a prophet afu unaogopa ogopa mambo madogo kama haya? Eh? How can you be a prophet afu unaogopa vita ya tatu ya dunia? Tena unatakiwa uombee vita ya tatu ya dunia ije haraka. Eh? Kwa kuna jamaa mmoja anasema kama mimi bwana nataka vita ya tatu ya dunia ije kwa sababu ya wazungu walivyotuoppress.
Tumalizane nayo.
Lakini hivi tutaishije? Ndio kukosa maarifa huko, utaishije ndo nini? Eh? Seek out of the book. Mtu malizie hapo tuende sasa. Tuende tumalizie hapo tuende kwenye Isaiah 34 tufunge. Anakuambia seek out of the book. Utaishije ndo nini?
Hofu yenu ifikapo kama tufani, na msiba wenu ifikapo kama kisulisuli,
Eh? Hofu yenu ifikapo kama tufani, inaenda kwenye Jacob Trouble, eh? Unaona tu watu 2020 pale ilipokuja corona, kila mtu anaogopa. Unaogopa nini wewe? Eh? Tuendelee.
ziki na taabu zitakapowafikia,
Ziki na taabu, Jacob Trouble, eh?
ndipo watakaponiita, lakini sitaitika.
Wataanza kusema kwamba jina lake alikuwa ni Yahweh Hashem Yahwashai, lakini hataitika.
Yawashai watanitafuta kwa bidii wasinione, kwa kuwa walichukia maarifa, wala hawakujua kumcha Bwana.
Eh? Walichukia maarifa.
Hawakukubali mashauri yangu, wakayadharau maonyo yangu yote.
Hiyo ndo a moment ambayo tunasemanga we told you so, alafu tunaondoka.
Tuliwaambia.
We told you so, alafu tunaondoka. Yaani kama hiyo ndo moment ambayo unatakiwa uisubirie.
Sasa tufanyeje? Sisi hatujui.
Kama kamzee Yona kaenda kuhubiri alafu kakaa nje ya mji.
Pembeni kanasikilizia
Ninawe kanasubiri kanasikia. Ndio unatakiwa ile ndo mindset unatakiwa uwe nayo. Eh? Unahubiri alafu unasubiria judgment uone kwamba itakuwaje. Alafu ni nani?
Watu
Ni nani? Mimi sipo hapa nje kuhubiri alafu baada ya mwaka kwamba nilikuwa ninaenda kusema ni kwamba mimi siko hapa nje kuhubiri alafu nife kabla ya vita tatu ya dunia ijaje.
waanze kusumbuka.
Hapana. Lazima mpaka niione. Eh? Ndio maana Biblia inakwambia we will behold thee Esau atakapokuwa anakuwa jaji. Hiyo ndio imani unatakiwa uwe nayo. Eh? Kwa mimi na imani hapa siwezi nikapata ajali, na imani hapa siwezi nikapata gonjwa la kuniua. Hiyo ndio imani yangu. Eh? I will live, nita prevail through the spirit of Yahweh Hashem Yahushai. Eh? Kutokee magonjwa ya mlipuko mimi nitakuwepo, nitakuwepoje sijui. Eh? Lakini mpaka nimuone sawa anakuwa bandi. Eh? Atatokea magonjwa ya nini, nitakuwepoje mimi sijui. Kutatokea njaa nitaishije mimi sijui. Eh? Ninachokijua tu mimi nitakuwa na imani, nimemtumikia Mungu kwa uaminifu. Ndio maana hapo natakiwa mtumikiage Mungu kwa uaminifu. Sio unaenda kwa Jacob Trouble tena alafu ulikuwa unatembea na mke wa mtu. Utamuhitaji sasa Mungu akuokoe hapo. Kwanza wewe mwenyewe utajishtukia. Eh?
Utaogopa.
Utaogopa wewe mwenyewe utafanya nini? Ulikuwa uendi camp ya Jacob Trouble ya utafanyaje? Eh? Magonjwa imekuja corona tu unaanza kuogopa ogopa. Eh? Lakini ulikuwa unamtumikia Mungu kwa uaminifu, hata ukifa hamna shida. Watu wanaogopa kufa kwa sababu ukifa hujui unaenda wapi. Ndio maana watu wanaogopa kifo. Eh? Wewe unaogopaje kifo? Eh? Hem, tuendelee.
Kwa hiyo watakula matunda ya njia yao, watashiba mashauri yao wenyewe.
Eh? Watakula matunda nje yao. Ehe.
Maana kurudi nyuma kwao wajinga kutawaua, na kufanikiwa kwao wapumbavu kutawaangamiza.
Kutawaua. Ehe.
Bali kila anisikilizaye atakaa salama, naye atatulia bila kuogopa mabaya.
All praise to Yahweh Hashem
Restu ya hawa Bashem ya
Baba Shem Yashai.
Yahushai.
Washai.
Hiyo ndio kwa wazungu wanakuambia tranquility in trouble. Eh? Alafu mimi ninasubiria Jacob Trouble na hamnayo sana yani. Jacob Trouble mimi na hamnayo sana. Yaani mimi nitakuwepo pale tranquility. Kwa kama kuna siku itokea tetemeko, hivi ilikuwa kwa tetemeko?
Ile ndio nilikuwa naenda da.
Itokea tetemeko mwanangu, ile nani inatikisika hivi.
Ilikuwa 2019, ilikuwa 2019.
Inatikisika hivi. Sasa mimi nilikuwa nimekaa floor ya 4, tulikuwa na Hashimu. Nilikuwa nalala kishenzi mimi. Nilikuwa siamkagi mapema, nimelala asubuhi ile. Kwa sababu usiku nilikuwa naangalia video zangu. Ndio nilikuwa 10,000 nilikuwa nakuja kujaga kwenye hii tu.
2019.
Kwa hiyo naangalia video nyingi, afu kipindi hicho bado nilikuwa rahisi. Naangalia mavideo mengi, afu nakuwa nimelala mpaka asubuhi. Kashimu kama pale kana nini nini kajiandaa kaende nani? Kaende darasani. Nikasikia kama kitanda kinacheza hivi.
Dunia ina waya waya.
Sasa nikasema, alafu nilikasirika nikasema Hashimu vipi matani, mbona nataka kuzidi sana? Ila naamka hivi watu wanakimbia. Nimetoka nje pale kwa hiyo vipi hapa? Kuna tetemeko, rudi kulala.
Wengine wamekimbia mpaka na boxer kule chini. Mimi narudi kulala. Eh? Hakuna kitu kinaitwa kwa bahati mbaya. Kama ile tetemeko limeletwa likuue, hata ukikimbia utakufa tu. Eh? Lakini hiyo hatusemi kwamba uwe na kiburi sasa kwamba yani wewe mbwa unamuona anakuja huko afu wewe hata hutaki kukimbia. Eh? Kama yule jamaa ameenda kusema kwamba kama ile pepo likamwambia mimi Paulo namjua.
Au askari wamepita hapo, naambia na nyinyi.
Wewe unakumbuka lile pepo lile lio wale jamaa wakatoka wako uchi.
Na nyinyi.
Walienda kutoa pepo. Likafika pepo likaangalia kwa sababu pia hawa sheria namjua. Na Paulo anamjua. Nyinyi akina nani? Wakasema sisi kwa nini ya nini likawakamata. Unaona? Kwa hiyo haya mambo utakuwa unatumia wisdom. Kwa Jacob Trap hapo tunajua itakuwa ni full swing. Jacob Trap. Unakuwa unakuwa na imani. Hiyo inaitwa ni unmovable faith. Eh? Huo ndo muda ambao society ina collapse. Alafu wewe una remain. Unakwambia like Mount Everest. Hapo sasa ndio utaona who is a real nigga siku hiyo. Eh? Hapo ndio utaona who is a real nigga. Hakuna cha Jay-Z wala nani pale. Siku ya Jacob Trouble. Hakuna cha kwamba mimi ni Jay-Z naishi wapi, hapana. Unaona? Hakuna cha kwamba mimi ni nani, hapana. Ukitoka hapo nenda nani? Nenda Isaya 34 mstari miwili ya mwisho kumalizia. Na mtu anakuambia kwamba bwana mimi nataka vita tatu ya dunia hii, lakini sasa sijui tutaishi. Eh? Ya uelewi utaishije vipi?
This is Isaiah 34 and 16.
Eh?
Tafuteni katika kitabu cha Bwana mkasome.
Kitabu cha Bwana mkasome. Majibu yote yako mle.
Hapana katika hao wote atakayekosa kuwapo, hapana mmoja atakayemkosa mwenzake, kwa maana kinywa changu kimeamuru na roho yake imewakusanya.
Sasa mtu mumwambie aelezee, hapana hata mmoja atakayemkosa mwenzake, akuelezee ilikuwa inamaanisha nini? Hawezi kusema. Nenda kwenye Kiingereza.
Isaiah 34 and 16. Seek ye out of the book of the Lord and read.
The Bible,
No one of these shall fail,
Hakuna hata kimoja kilichoandikwa kwenye Biblia hakitakuja kupita. Swala la muda.
none shall want her mate.
Nani shall want mate? Hauwezi ukaicompare Biblia na kitabu kingine chochote. Wewe unaona Waislamu wako wapi hapo? Hawapo. Kwanza tu kutoka hapo wewe unashika Biblia wewe ni kujiamini kuliko pitiliza. Eh? Yaani ile kitendo cha kutoka wewe ukaja hapa ni kujiamini kuliko pitiliza. Hii ni imani kubwa. Wewe umeshaona wangapi wanakuja hapa? Eh? Ushawahi kuona Muislamu kuja hapa na Qur'an, utatuambia nini? Tukikuuliza kwa nini kuna vita Ukraine, utafungua what page of the Quran utuambie nini kinaendelea? Huwezi. Eh? Tukiangalia yale mambo ya corona ni what page of the Quran will you open? Ndio maana ya nani will want to met. Huwezi kucompare na kitabu kingine chochote. Njoo hapo na nani kitabu kile cha nini tu tunasoma magonjwa ya moyo. Upo hapo unahubiri magonjwa ya moyo, mimi nakuja nakuuliza nani kuhusiana na swala la Ukraine. Naona watu kule wanakufa kuliko hata watu wanaougua ugonjwa wa moyo, kwa sababu unakuta wamepiga mabomu 500. Hauoni kwamba hili swala ndio agent? Utasema nini? Huwezi ukasema kitu chochote. Lakini ukija na Biblia tunaweza kukuelezea kitu chochote. Ndio maana inaitwa the book of life. Endelea.
For my mouth it has commanded,
My mouth it have commanded.
and his spirit it has gathered them.
His spirit has gathered, the Holy Spirit.
And he has cast the lot for them.
Who was this is a prophet. Kila mtu ana loti yake. Kila mtu ana portion yake, ndio pale tulipokuwa tunaongelea.
And his hand has divided it unto them by line. They shall possess it forever, from generation to generation shall they dwell therein.
Hiyo ndio inaenda kwenye the lot of the prophet. Kila mtu ana loti yake hapa duniani. Reincarnation ngapi imekuja sisi hatujui. Tutajua in the kingdom of heaven. Kwa the kingdom of heaven hii the universe will be divided into province. Kutakuwa kuna magavana. Hiyo ndio maana ya the tabernacle of David. Dunia hii itakuwa divided. Kwanza tunaanza na dunia. Leo tu nilikuwa naangalia video kutoka kwa GMS Page Masters. Na mwanamke aliota ndoto, alichukuliwa na the angels kwenye chariot, akapelekwa Mars. Anakwambia kwamba kule mtawatumieni hiyo video. Lili kule Mars kulikuwa kuna black people ruling. Kwanza kwenye chariot Isa walikuwa ni servant mle.
Ameenda mpaka Mars, akakuta Mars yuko the lot of black people. Akaulizwa African, akakataa, akasema black, I said black people. Unaona, kwa sababu kuna tofauti kati ya African na black people. The angels first are black. Wewe wanaoendesha yale machariot ni those are black. They look like Negroes. Eh? Hakuna cha kwamba wewe ni mweupe mweupe kidogo kama Hashima, they really black. Eh? Huko Mars, unadhani watu tukiwa tunaishi Mars, unadhani tulikuwa tunaishi. Kuna mtu atakuwa atapelekwa awe governor huko. Hiyo ndo the scripture ilikuwa inaenda huko. Eh? Kaka, mambo yako haya.
Haya moto.
Kitu kimefeli.
Eh.
Piga kiki. Kwa hiyo ndio hivyo sasa, the earth have been divided, mtakuwa governor wa sehemu fulani. Kuta wewe ni governor wa Asia, governor wa Afrika, South Africa, governor wa wapi? Eh? Kwenye eneo lako na hakikisha hakuna mtu anavunja sheria, ni kipigo tu kinaendelea. Unaona? Governor wewe umepewa the whole entire galaxy. Wewe ndo galaxy yako. Wewe kuishi eternity for eternity tunadhani tukawa ngapi? Huko galaxy yako mpewa huko. Wewe universe ni kubwa. 140,000 ni watu wachache sana. Ndio maana watu mimi napenda kuambia there is no such a thing known as a small prophet. Hakuna kitu kama hicho. 144,000 ni wachache sana. Eh? Hakuna kitu kina kama Isaya anakuambia kwamba Malaki alikuwa ni small prophet. Jeremiah alikuwa ni large prophet. Obadiah sasa small prophet. Unaelewa mambo aliyoongea Obadiah kwenye kale ka chapter kake kamoja. Eh? Au wewe unajua Obadiah ni nani? Obadiah anaweza akawa ni mkubwa kuliko hata Jeremiah. Wewe unajua ndio maana Esau is always carnal. Unaona? Kwa mfano kama Paulo alikuwa sio mmoja kati ya 12, lakini alikuwepo Timotheo. Timothy. Timothy anakwambia mimi siamini mpaka nione misumari. Unaona?
Eh.
Kwa hiyo ukimlinganisha Timothy na Paulo, naitwa nani?
Thomas. Thomas.
Tomaso, Tomaso.
Tomaso.
Tomaso na Paulo ni watu wawili tofauti kabisa. Kwanza ushawahi kuona the book of Tomaso? Ushawahi kuona the book of Tomaso wewe?
Lakini Thomas alikuwa
Tomaso ni mmoja kati ya the 12.
12 peaceful.
Atakuwa na the highest office in Israel. Eh? Eh? Huenda hata juu ya Apostle Paul. Who knows? Eh? Who knows? Ukienda kuna kwenye vitabu vingine Apostle Paul alikuwa anawafundisha wakina Peter, wakina Peter walikuwa hawataki kuelewa maana ya Magentile. Magentile ilikuwa na haya ishakufa haya.
Eh.
Ndio kina Peter mindset yao akasema kwamba the salvation is for the Jews. Magentile nyinyi manoza nyinyi mshapitwa huko, mshatolewa mbali nyinyi sio wana wa Israeli.
Mko custom.
Eh? Kwa hiyo Paulo akaanza kuwafundisha. Alikuwa anamfundisha nani? King David ambaye ni ukitoka Yahawashi anakuja yeye. The kingdom of heaven, alafu chini yake ndo wanakuja the 12. Yeye alikuwa miongoni mwa the 12, lakini yeye ni mkubwa kwenye the 12. Anaanza Yahawashi King David, anafanya Apostle James, anapasa Apostle John. Apostle John ameandika kitabu kikubwa, lakini James yuko juu yake. Unaona? Kwa hiyo there is no such a thing known as a small prophet. Unaweza kuwa unamfundisha brother alafu unamdharau, kumbe yeye ndo ana ofisi kubwa kuliko wewe. Unaona? Hiyo ndo inaitwa kwamba unatakiwa unakuwa na humility. Unapokuwa unaweza kama umewekwa tu kufundisha watu pale, lakini lili wewe sio mkubwa. Hiyo sasa tunaongea ni rare case, lakini the most high tunasema sio house of confusion kwamba wewe uweze kulingana na Apostle Tano. Utakuwa ni mpumbavu sasa. Lakini in some cases unaweza kukuta kwamba unaweza kukuta brother na mdharau, kumbe bwana ni among the 12. Eh? Lakini point yangu ni kwamba the 144,000 that's a small number. Ukilinganisha na how many galaxies are there. Kuna mabilion and billion of galaxies. Imefika ngapi?
48 hii ya pili.
Abana nani?
Ya kwanza ilikuwa 30, hii imeleta.
Nani? Haijaleta nani? Yeye nani? Nenda kwenye nani? Kwenye nani?
Naona bado yuko strong. Yeah.
Nenda kwenye Book of John kumalizia hapo. Since we are talking about the galaxy. Kama Esau anahangaika tu kwenda Mars, lakini the children of Israel will be everywhere like the stars of heaven. Kwa hiyo Biblia inapokuambia kwamba the seed of Abraham will be like the star of heaven. Sasa hivi tunalingana, hata tunalingana mchanga wa bahari. Tunalingana mchanga wa bahari sisi. Tunalingana na stars of heaven. The stars of heaven ziko ngapi kwanza? Bilioni ya stars. Sisi tuko ngapi? Sidhani kama hata bilioni 5 tunafika. Hiyo itakuwa lini in the kingdom of heaven. Na tutaweza kubranch na kuinhabit other stars. Unaona? Through the spirit of Yahweh Hashem Yahushai. Kwa hiyo we are not just niggas. Hem, nenda hapo. Nani John 14 kuanzia mstari wa kwanza. In my house, in my father's house there are many mansions. Inaenda kwenye the other planet.
Kwenye the Milky Way galaxy ambayo tupo sisi, kuna other stars ambazo ni habitable kama S. Alafu kuna billion of galaxies ambazo zina habitable na planet like the planet, yes. Yeah? Tuta have dominion. Ndio maana Biblia inakwambia we have dominion sea to sea to sea. From one end of the earth to another end. Kwa hiyo Wakristo wanakwambia kwamba sisi watachukulia hapo wanaenda kuishi mbinguni. Sasa haya, hii universe ilikuwa created kwa sababu gani? Yeah? Ilikuwa what is the purpose of the universe?
Ndio itakunjwa kama karatasi.
Hapana, wanaongea.